Wameelekeza makampuni ya simu, mtu kama bando lake lime expire basi akinunua bando lingine ule muda uliopita arudishiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hiyo nahesabu kama ni dhuluma kwa Watanzania.
Kwamba ukizungumzia bando, bando inakuwa limited, kama ni siku 30, kama ni siku 15. Lakini mimi nafurahia waziri alisema kwamba kama ukiongeza inapokaribia kuisha unaongezea muda wa mazungumzo. Kwa hiyo ndio business model, yani ndio biashara iko namna hiyo. Asante sana.
Ndo taarifa. Mheshimiwa Salome, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, siipokee na namshauri Mheshimiwa mbunge atulie, asubiri nifafanue.
BT busytraffic.
Shughuli ni pevu kweli kweli bungeni pale.
Alivyosema hivyo Yeah.
Ni mode of business. Ni part ya biashara.
Yeah. Nikakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisema tunataka kweli kodi lakini si kodi za dhuluma. Sasa nikajaribu tu kucombine na hii alosema hii
Ni mode of business.
Mode of business.
Sasa nikasema hivi sawa, hata kule tunazitakaga hizo lakini hatutaki za dhuluma.
Umeona bana. Kwa hiyo kikubwa ambacho watu wanauliza hapa ni kwamba kwa nini ya kwamba unanunua MB zako 10 hujazitumia, zimeisha muda wake zinadisappear. Hauoni ya kwamba baadaye una uwezo ukauziwa zile zile 10 ambazo ulizinunua? Yaani hapa katikati hapa kuna nini?
Wanakulazimisha uperuzi hata kama hutaki muda huo.
Umeona sasa na wizara yenyewe inasema kwamba walijaribu kufuatilia wakasema labda kabla ya kifurushi chako hakijaisha pale uanze ujiunge kingine. Sasa muone ya kwamba unanilazimisha tena nijiunge kingine wakati cha kwangu hakijaisha. Yaani hizi unazipeleka wapi? Ndio swali linakuja.
Lakini unajua wao kama wizara wanatakiwa wafafanue kwamba hizo ambazo yani zinachukuliwa kabla muda ukiisha na Zinaenda wapi?
Zinaenda wapi?
Watu pia wafahamu kwamba
BT busytraffic.